Sasa niombe wale viongozi wa vijana waendelee kuandaa vijana, maana sisi tunafikia mwisho. Kipindi chetu somo la mwisho linahusu mambo ya diplomasia. Ninaamini kanisa la Waadventista wa Sabato mara zingine tunawaalika wageni wa kiserikali au tunakaa mezani tukishiriki na watu, tunakaa kwa nidhamu ipi? Tusikilize. Karibu.
Asante mwenyekiti. Twende tukapange meza kuu. Kupanga meza kuu au tunapokuwa na wageni kama jinsi ambavyo mwenyekiti ameelezea kwa ufupi. Idadi ya viti vyetu tunavyopanga, idadi ya viti vyetu lazima iwe namba witiri, yani namba isiyogawanyika kwa mbili, yani viti labda 5 au 7 na kadhalika. Lakini kiti cha mgeni rasmi lazima kiwe cha tofauti. Tunapopanga safu ya viti pale kwenye meza yetu kuu, kiti cha mgeni rasmi kinakuwa ni tofauti na viti vingine. Lakini pia ikiwa kuna mtu ana udhuru, katika ile meza kuu akaondoka, ni vema atafutwe mtu wa kujazia nafasi yake, kile kiti kisibakie wazi. Usitangulize kumpa mkono mgeni rasmi, labda yeye afanye hivyo. Wakati mwingine na mgeni rasmi tunakimbilia kumshika mkono. Hapana. Ikiwa atakusalimia kwa kushika mkono, atanyosha yeye kwanza, lakini usikimbilie kunyosha mkono kwake. Unapotembea na mgeni rasmi usimvuke, bali utembee sambamba na yeye. Usitoke kabla ya mgeni rasmi. Usitoke kabla ya mgeni rasmi. Vumilia mgeni rasmi atoke kwanza, alafu ndio na wewe utoke. Wakati wa kumtambulisha mgeni rasmi, tunatakiwa unapotambulisha mgeni rasmi utamke jina lake, utamke majina yake yote vizuri, ikiwezekana muone, akupe jina lake sahihi, na hivyo ulitamke vizuri bila kukosea. Lakini vile vile zingatia title iliyowekwa, mfano kama ni mchungaji na kadhalika. Unaanza na hiyo title yake, alafu utataja majina yake. Lakini vile vile mgeni rasmi anapotoa nafasi ya kuuliza swali au maswali, ikiwa uko meza kuu, tulia kwanza, acha usiulize swali lolote, acha wale watu wengine wanaomtazama na kumsikiliza wapate nafasi ya kuuliza maswali. Vijana wetu wameshasogea. Twende kwa ufupi kwenye table manner. Tumekuwa na muda wa kutosha, tungeandaa meza yetu, lakini wakati mwingine kanisa likitupatia nafasi tutaandaa meza, tutaandaa na vifaa. Kuna wachache tutawachagua watakaa mezani, tuone namna gani ambavyo tunapaswa kushiriki mezani. Kwanza kunawa mikono, kutumia vyombo vya kula kwa usahihi, tutumie maneno kama tafadhali au asante au maneno yenye upole na adabu. Anasema tusitumie maneno ya huzuni mezani. Tunapokuwa mezani tusiseme maneno ya huzuni au tunakuwa tunapiga stori za kuhuzunisha. Funika mdomo wakati unapotumia toothpick. Kuna watu tunatumia toothpick alafu tunaacha midomo wazi. Kwa hiyo tunapotumia toothpick tunashauriwa kufunika midomo. Lakini vile vile usiteme chakula mezani. Hakikisha unakata vipande vidogo vidogo ambavyo vinakuruhusu kuingiza mdomoni kwa urahisi. Mwingine mezani anakata lipande likubwa hata yeye mwenyewe kuweka mdomoni anashindwa. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa mezani, kata vipande vidogo vya chakula au matunda ambavyo unaweza kuingiza mdomoni kwa urahisi. Angalia spidi ya wenzako. Kama unakula na wenzako mezani, angalia spidi yao ikoje. Kama unakula taratibu, nenda nao pia hivyo. Sio unakula haraka umeshaka lisahani lako hapo mezani, wenzako ndio kwanza bado, yani anaanza kijiko cha pili cha kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tunapokula angalia pia spidi ya wenzako wanakulaje. Mazoea yetu yasiwe kero kwa wenzako. Kuna wengine tuna mazoea ambayo hayapendezi. Kwa hiyo yale mazoea tunaenda nayo kila mahali. Kuna wakati mwingine mazoea haya yanawezekana yakawa ni kero kwa wengine. Usile kabla ya wenzako hawajapata. Ikiwa ni chakula cha jumuiya, watu wengi mmepewa chakula, basi Usianze kutumia kabla wengine hawajapewa. Usiongee saa ya chakula. Lakini pia mwisho, ukimaliza kula weka kijiko kuelekea kulia. Sasa hii kama tulikuwa tumepanga meza yetu na vifaa vyetu, tungeweza kuelewa kwamba kuelekea kulia ni wapi. Lakini wakati mwingine tutaomba kanisa litatupatia nafasi, tutafanya hivyo mchana. Kwa kuwa vijana wameshasogea, niishie hapo. Mungu awabariki.
Tunamshukuru mtu wa diplomasia na protocol. Ninadhani Master Guide mtamuona kwa manufaa zaidi. Pia hata wale kitengo cha wageni pia nayo kanisani, hiyo ni faida kwao.